Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu, katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume tunasikia kuhusu hotuba wa Mtakatifu Petro. Petro baada ya kupokea Roho Mtakatifu ana ujasiri wa kuhubiri bila woga. Tukumbuke siku ya Ijumaa Kuu, Petro aliogopa wakati anamuuliza kama anamjua Yesu, kama anamfahamu. Petro anaogopa hata mbele ya mwanamke, anatetemeka. Lakini wakati alijazwa na Roho Mtakatifu anahubiri bila woga, bila wasiwasi. Inatukumbusha hata sisi tukiongozwa na Roho Mtakatifu hakuna kuogopa tena. Tumsifu Yesu Kristo. Umuulize jirani yako, je, unaongozwa na Roho Mtakatifu? Umuulize tena. Mwingine hata angalie jirani yako, angalia tu pembeni. Umwangalie, umuulize, unaongozwa na Roho Mtakatifu? Amesema nini? Ndio kabisa. Inategemea, Mungu anajua. Wengi badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu wanaongozwa na Roho Mtaka kitu. Roho Mtaka kitu. Kama kweli tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa nini tunaogopa? Kama kweli tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa nini tunaogopa wachawi? Kama tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa nini tunaogopa hata paka? Kama tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa nini unaogopa hata mende? Naona watu wanafukuza mende, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Hii sio kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio roho wa woga. Roho Mtakatifu sio roho wa wasiwasi. Angalia Mtume Petro anaongea na ujasiri kwa sababu aliongozwa na Roho Mtakatifu. Na kama tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa nini tunatenda dhambi? Je, ni Roho anatuambia tutende dhambi? Sasa ujiulize kwamba ni kweli unaongozwa na Roho Mtakatifu au unaongozwa na Roho Mtaka kitu. Kwa ndugu zangu, wote tumepokea Roho Mtakatifu siku ya ubatizo, siku ya kipaimara. Na yule Roho, je, tunamruhusu afanye kazi yake ndani mwetu? Kumbuka kila mara mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Je, unamruhusu afanye kazi? Badala ya Roho Mtakatifu akutawale, umetawala na Roho Mtaka kitu. Katika somo la Injili tunaona wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Emmaus, baada ya kuona yale yalitokea siku ya Ijumaa Kuu, walipoteza matumaini yao. Sasa wanarudi kwao kwa sababu yale alitegemea ameona yamekwisha. Kama watu walienda kuangalia mechi ya Yanga na Simba, timu moja imeshindwa. Gani imeshindwa? Yanga akicheza na Simba, nani anashindwa? Simba anashindwa? Yanga. Inategemea na siku, eh? Inategemea na siku. Yanga hawezi kushinda kila wakati au Simba hawezi kushinda kila wakati, sawa? Inategemea na siku. Tuseme bahati mbaya siku ile Simba ameshindwa. Sasa wale wa Simba wanarudi nyumbani, wanaanza kupiga story na huzuni jinsi Yanga amewatandika vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Sisemi mimi sio wa Yanga. Mimi sina timu. Mimi kama Yesu sina timu. Natoa tu mifano. Sasa wanaporudi nyumbani wanaanza kupiga story, leo tufikiri tutafunga hawa, lakini ametufunga. Wanaongea na huzuni, ni kawaida. Mitume pia alikuwa anarudi, wanaongea na huzuni jinsi Yesu Kristo alikufa. Na Yesu akaambatana nao jinsi maandiko yanatuambia. Hawakumtambua. Anauliza, wale tunaongea Kifaransa tunasema Yesu alifanya kama ironie socratique. Ironie socratique, eh? Kama ulisoma falsafa unajua Socrates jinsi alikuwa anafundisha, unajifanya kama hujui kitu lakini unajua. Sasa Yesu anajifanya kama hajui. Anauliza, kitu gani mnazungumza? Wanamwambia, wewe peke yako katika vijibweni.
Hujui mambo yametokea hapa. Ilikuwa vijibweni. Yerusalemu sio vijibweni. Sio vijibweni. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mambo gani yametokea? Wanaanza kumwambia kuhusu Yesu, walikuwa wanamtegemea na nini na nini. Sasa Yesu aliona hawajui maandiko. Akaanza sasa kuwafunulia maandiko matakatifu. Enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yaliyohusu yeye mwenyewe. Anaanza kuwafunulia maandiko matakatifu. Wengi wetu pia hatusomi maandiko matakatifu. Hebu nione nani alisoma Biblia jana, mkono juu. Biblia. Naona watu wani, onesha vizuri Biblia. Usitudanganye, nikikuuliza ulisoma nini? Sawa, asante. Lakini wachache. Nje kuna watu walisoma Biblia? Muko? Oh, sawa. Tusome maandiko matakatifu. Hawa mitume kwa sababu hawakuelewa maandiko matakatifu, hawakusoma kuona jinsi iliandikwa kwamba Masia lazima apitie mateso, kifo, alafu atafufuka siku ya. Hawakujua maandiko. Yale yote iliandikwa kuhusu Yesu hawakujua, kwa sababu kukosa kusoma maandiko matakatifu. Kama sisi Wakristo wa leo wengi hawataki kusoma Biblia. Wengi wana Biblia lakini wameficha Biblia nyumbani, wameweka chini, hata haijulikani, imejaa na vumbi na nini. Tusome maandiko matakatifu. Wakatoliki wengi wanapotea njia, wanatangatanga kwa kukosa kujua maandiko matakatifu. Anapokutana na mchungaji anaanza kumfunulia, kumwelezea mambo ya Biblia, anasema kanisa Katoliki hawajui kufundisha, unamfuata yeye. Sio hawajui kufundisha, ni wewe hutaki kutufuata, wewe hutaki kutusikiliza, wewe hutaki kusikiliza neno la Mungu. Wakati mwingine tuko kanisani hapa tunahubiri, mawazo yako yako mbali sana. Au nyumbani pia hutaki hata kusoma Biblia pamoja na watoto wako na mume wako au na mke wako, hamtaki kusoma Biblia. Tusome maandiko matakatifu mara kwa mara. Na hapa mfano mmoja tu ya wale hawataki kusoma maandiko matakatifu, jinsi watu wanaweza kuwakamata kwa urahisi. Kulikuwa na kanisa moja, mchungaji mmoja alimpenda mmoja wanakwaya wake. Sio kanisa Katoliki. Nasema mchungaji mmoja na kanisa lake akampenda dada mmoja wa kwaya. Dada akamuuliza swali, je, mchungaji, unaweza kunipenda wewe umeokoka mimi nimeokoka, kwa nini tutende tena dhambi? Mchungaji, wewe hujui maandiko. Hebu soma Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Na atafungua Biblia. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza inasema ni kama na Biblia. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Umepata? Na amepata?
Rumi 8 aya ya kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Amen. Haleluya. Ndio tusomee mbele na kipaza sauti. Ndio mama, ndio. Karibu mama. Huyu mama anatembea na Biblia yake vizuri. Hebu mpe. Mpe. Wengine watembeaga na Biblia. Rudia tena mama.
Inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Alafu akati sema sasa basi hakuna hukumu. Unajua sijisi anasomaga. Sasa yule dada, asante sana mama. Wakati dada alimuuliza, sasa mchungaji, wewe umeokoka, mimi pia nimeokoka, kwa nini tutende dhambi? Akamtuma asome Warumi sura 8 mstari wa kwanza. Yeye ameokoka, mchungaji ameokoka, hakuna hukumu kati yao. Hata akitenda dhambi hakuna hukumu. Ndugu zangu, hii ni kutumia maandiko vibaya. Na kama wewe hujui Biblia, kama yule dada, mchungaji ni kweli, Wewe umeokoka, mimi nimeokoka, hakuna hukumu. Wakaendelea kutenda dhambi kwa sababu ya kukosa kujua maandiko matakatifu. Mwalimu, usiende kutumia kwa wanakwaya mstari. Usitumie mstari kwa wanakwaya. Kwa ndugu zangu, kama hujui maandiko matakatifu, watu utakamatwa kama kwa mtego. Angalia huyu mchungaji, wanawake wangapi amewaangusha kwa kutumia Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza? Wangapi? Si wengi. Wewe umeokoka, mimi nimeokoka, tuendelee tu, hakuna hukumu. Hii ni kucheza na maandiko matakatifu na kudanganya watu. Kwa ndugu zangu, ukisikia kuna semina hapa kanisa Katoliki wanafundisha neno la Mungu, we njoo usikose. Watu wengi akisikia semina naona tu ni ya charismatic, sio charismatic. We njoo ujifunze maandiko matakatifu. Utaenda kukamatwa na wachungaji, atakwambia vitu vingine. Hii ni mfano mmoja tu, ziko nyingi sana, sitaki kuwatajia kwa sababu ya muda. Lakini kama hujui maandiko matakatifu utakamatwa. Kwa hiyo Yesu anawaelezea mitume maandiko wale wafuasi maandiko matakatifu. Wakati alikuwa anawaelezea, macho yameanza kufunguka, mioyo inaanza kufunguka polepole, hadi Yesu anataka kwenda, wakamwambia aketi akae nao kwa sababu giza imeanza kuingia. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakati akaingia, akachukua mkate akawapa, wakala, macho yakafunguka, wakamtambua. Injili ya leo ina utajiri, inatuonesha ibada ya misa takatifu. Ina sehemu mbili kubwa ya liturujia. Kuna liturujia ya neno, wakati Yesu Kristo aliwafunulia maandiko akawafundisha, na liturujia ya Ekaristi akawapa mkate, macho yakafunguka. Kwa hiyo tunaona sehemu mbili ya liturujia tunaona katika ibada ya misa. Kuna sehemu ya masomo, maandiko matakatifu, liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Hapo hongereni sana kwa sababu naona mnawahi kanisani. Lakini kuna watu wengine hajahudhuria liturujia ya neno, anakuja tu wakati wa sadaka, alafu atasimama kupokea mwili wa Kristo. Huyo mtu hajahudhuria misa kamili. Misa kamili lazima uanze na liturujia ya neno, alafu liturujia ya Ekaristi. Wewe hujasikiza somo la kwanza, wimbo wa katikati, somo la pili, shangilio, injili, mahubiri, unakuja tu wakati wa sadaka unapokea Ekaristi. Sasa ukirudi nyumbani utamwambia bibi masomo alisema nini? Labda umenunua karatasi ya vijana pale vipeperushi. Lakini lazima tuingie misa kamili. Usikilize masomo, mahubiri, alafu ushiriki katika meza ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Na hawa mitume wafuasi, baada ya kukutana na Yesu, baada ya kusikiliza Yesu, baada ya kula pamoja na Yesu, wakaenda kuhubiria wengine kwamba ni kweli amefufuka. Na wewe kila mara unapokuja misa Jumapili, wangapi unaenda kuwahubiria kwamba Yesu amefufuka? Wangapi unapelekea habari njema unapotoka kanisani? Wangapi unawafundisha? Au umekuja misa tu kwa faida yako mwenyewe na nyumbani mtaani hakuna kuenda kutangaza? Wakati misa inapoisha, padre anapotuambia nendeni na amani au nendeni na amani, haleluya haleluya, haimaanishi anawafukuza, anawatuma. Munatumwa mwe wa misionari, mwe wafuasi wa Yesu Kristo, muende kutangaza yale mmeshuhudia, yale mmesikia. Endeni sasa muwafundishe watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Msishangae sana kama nasema kuhusu Biblia. Sisi ni mapadri wa shirika la neno la Mungu, Divine Word Missionaries. Sasa Biblia ni karismu yetu. Tunapenda neno la Mungu. Kwa tunapenda kuwafundisha watu neno la Mungu. Tunapenda kuwafundisha watu Biblia. Mkipanga siku moja na baba paroko, unaweza kuniita wiki nzima, tunakuja kufanya semina ya Biblia, alafu tutakuja kuwafundisha. Kwa ndugu zangu, hakikisha una Biblia nyumbani. Hakikisha una nini? Biblia nyumbani.